One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic ikiwa Gaskosei, nyuma ya kamera ni kwa Director Saka nazidi kuwakilisha. Na kama ni the first time kufuatilia page yetu ya One Day Yes TV Online, faka subscribe, ku like na kucomment. Ni kwa mara nyingine tena tumepata nafasi ya kukutana na Bimdada kama mnavyomuona mbele ya screen zetu za One Day Yes TV Online. Ya, tumepata nafasi fupi ya kupiga naye mastori. Bimdada huyu msanii wa BG Music, kwa wale msiomfahamu anatambulika kwa jina la Reggie. Ya Reggie. Tutakwenda kupiga naye mastori, tutajua mambo mengi kutoka kwake. Bimdada Reggie huyo, bila kumsahau One Way from America. Reggie, inakuwaje?
Salama.
Mzima?
Ndio.
Reggie, naona umewaka dadangu, vipi? Umedamshi kinoma noma.
Kama kawaida yangu.
Kama kawaida yako.
Yes.
Yaani kawaida yako kabisa. Sio swala la kuiga wala kukopi.
Asa mimi nakopi kwa nani?
Watu wanakopi. Kama hujui watu wanakopi, ingia kwenye mitandao. Utaona alichokifanya huyu ndio amekifanya na huyu.
Kweli eh?
Yeah.
Asa ni mipigo yangu, sijakopi kwa mtu.
Hayo ni mapigo ya kuja kopi.
Yes.
Kweli?
Ndio.
Hivi Reggie, kwa wale wasiokufahamu, mapigo yako kabisa ya huwa yanaanzia kwa kiasi gani kwenda juu?
Yaani nikianza kuhesabu ni vingi.
Basi kidogo.
Eti kidogo. Kwa kutaja bei au vipi?
Ya bei, gharama zinazotumika hapo. Sio bei tu, yaani namaanisha gharama. Gharama sio bei tu.
Sio bei kubwa. Yes, haina gharama kubwa. Hicho kiatu ni 25,000.
Yeah.
Yes, hii nguo inachukua 50,000.
Nguo ipi? Tuweke wazi, wewe ongea tu, ujiamini.
Suruali, yes, suruali inachukua 50,000.
Yeah.
Aka hapa kanachukua tu shilingi 15,000. Yes. Na saa pia.
Yeah.
Saa hii yes, ni ya zamani kidogo, lakini nimeichukua kwa bei 10,000.
Unahisi hivyo ndio vitu ambavyo unavyo tu ama kuna vingine ambavyo bado hujatutajia bei yake?
Kitu ambacho sijakitaja labda simu tu.
Labda simu tu.
Sijataja.
Unahisi hii simu tu?
Kuna hereni kichwani imesukwa tu kawaida. Yes. Kichwani imesukwa kawaida. Hereni za 3,000 tu. Yes.
Kwa hiyo hadi hapo unahisi ndio gharama zote ambazo umezitumia siku ya leo?
Nahisi ndio hivyo.
Nahisi ndio hivyo.
Yes.
Basi nisiwe mdadisi sana, kwa maana nikizungumzia sana hayo mambo nitaonekana mimi ni mdadisi. Kwa jumla ya mavazi uliyoyavaa yanaweza kuwa yamegharimu shilingi ngapi?
Kwa hesabu ya haraka haraka 15,000, 50,000, sabini na ngapi? 75 hivi. Kwa juu hapa 15,000, 25,000, 50,000. Ni bei kubwa kidogo.
Ni bei kubwa kidogo.
Haikosi kama laki na uchafu.
Ambao umevaa leo.
Yes.
Ambao umegharamikia leo.
Ndio.
Tunaona mkononi umeshika simu peke yako, umedai kwamba una simu mkononi. Hivi simu yako ina gharimu shilingi ngapi?
Sio bei kubwa brother.
Tunataka tujue.
Hii simu yes, ni ya 300,000.
300,000.
Yes.
Kata ganda kabisa.
Ndio.
Hiyo simu yako imetokea wapi? Imetoka Dizi mama umechukulia hapa hapa kwetu Kempo?
Nimechukulia tu hapa hapa Kempo.
Chukulia hapa hapa Kempo. Oh.
Ndio.
Basi tuzungumzie kidogo swala la familia. Hivi vipi? Si una familia eti?
Ndio ninayo.
Vipi kule familia mnaishije?
Familia tunaishi vizuri.
Uko poa?
Yes, japo changamoto tu ndio hivyo. Unajua katika familia changamoto hazikosi.
Kama changamoto ipi unaipitia kwenye familia?
Changamoto ambayo naipitia kwenye familia yangu ni kutokana na kazi ninayoifanya.
Kazi unayoifanya?
Ndio.
Kazi ipi?
Kazi ya muziki.
Nyuma na kazi ya muziki una kazi nyingine unayoifanya?
Nyuma nilikuwa ni mwanasanaa wa maigizo. Yes. Lakini kwa sasa nipo kimuziki.
Kwa sababu kimuziki.
Yeah.
Basi tuachane na maigizo tuingie kwenye kimuziki zaidi. Ni changamoto gani ambayo inakusibu wewe huko nyumbani kama unavyodai?
Ni kuhusiana na wazazi.
Wazazi wanafanyaje tena?
Tunajua hizi kazi zetu afu kwa si watoto wa kike, yes, inakuwa ni gumzo kidogo ya.
Na kwa gumzo.
Tunaonekana tunafanya kazi lakini sio kazi.
Nini?
Sisi tunajua ni kazi lakini wao hawajui kama ni kazi. Wanachukulia vitu vingine. Yeah.
Kama vitu gani sasa? Tuweke wazi sister.
Nikiimagine kwa madada zetu waliotangulia. Yes, inazungumzia kwa madada zaidi.
Kwa madada zaidi.
Yes, waliotangulia hapo nyuma kabla yetu sisi. Walianza kuiharibu hii kazi na kupoteza sifa kwenye hii kazi.
Sasa walifanyaje mpaka wakapoteza sifa na kujaribu kazi?
Walipoteza sifa kutokana na hali ambazo walianza kuonesha. Yes, waliingia kwenye kazi ya mziki, wengine wanadensa, lakini mwisho wa siku utasikia wamoja wamejirusha picha za uchi. Yes.
Kama yupi?
Ano, siwezi kuwataja.
Kwa nini usiwataje na pindi umeshawazungumzia?
No, sijamzungumzia hata mmoja kwa jina, lakini vipo na vilitokea hapa kambini.
Ndio,
Lakini siwezi nikawataja kwa majina.
kwa nini usiwataje na pindi umedai watu walioharibu mziki ni madada fulani hivi ambao walitangulia kwenye mziki?
Siwezi nikawataja bro. Yes, siwezi nikawataja, ila hiyo ninatoa tu kama changamoto.
Basi kama huwezi kuwataja, unahisi ni kitu gani kinachofanya wafanye hiyo kazi ya kuposti picha zao za utupu?
Mi siwezi nikajua kwa sababu kila mtu ana akili yake na kila mtu na maisha alopitia. Unaweza ukamlaumu mtu kweli, huyu mtu au huyu fulani kwa nini amefanya hivi, lakini wewe hujui lifestyle yake anayopitia ni ipi. Aidha kama ni ya shida, aidha kama ni ya nini, huwezi ukajua sababu iliyopelekea yeye afanye hivyo. Sawa. So tulikuja kujikuta au wazazi walikuja kuona hiyo hali au sanaa ya mziki haifai sana watoto wa kike, kwa sababu ni kama wanaenda kujifunza mambo ya umalaya, tuseme hivyo. Wengi wao kabisa ambao walijiingiza kwenye haya masuala ya sanaa, ya maigizo, dancer, queen videos, nini. Wengi wao sana, wengine walishia kuolewa, hawakufikia hata malengo yao. Wengine ndio hivyo kuzalia majumbani. Waliona kama haini ya kukua umuhimu wowote ule wa wao kufanya hivyo au kujiingiza kwenye haya masuala ya sanaa. Yes.
Ndio hivyo.
Yes, sisi wengine natupa wakati mgumu sana. Wazazi wanahisi pia na sisi tutaharibikiwa kama wale. Lakini wanashindwa kuelewa kila mtu ana akili yake na anajua ni kipi anachokifanya.
Kwa unahisi wazazi walikuwa wanakukatalia mziki na kukuletea noma sana kwenye masuala yako ya mziki kutokana na masuala kama hayo yanayotokea hapa kwetu Kempo?
Ndio.
Na wewe baada ya wazazi kukuambia hivyo na kusema mambo kama, ulichukua hatua gani kwa wazazi?
Sikuchukua hatua yoyote bali nilizidi tu kupambana na kazi yangu.
Tuseme ulichukua hatua ya kuendelea na kazi ya mziki licha ya wazazi kusema, ila wewe ulichukua jukumu lako.
Yes. Ndio, kwa sababu najua ni kipi ninachokifanya na nataka niwahakikishie kuwa hichi ambacho nakifanya nipo serious nacho.
Upo serious nacho.
Yes.
Basi turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia kwenye ulimwengu wa mziki?
Si mambo makubwa sana, lakini naweza nikasema ni kitu ambacho kilinivutia na ni talent yangu pia.
Talent yako kilikuvutia.
Yes.
Na ilikuwaje mpaka kikakuvutia? Unajua kuna kitu kinaweza kikamvutia mtu lakini bado mtu akasema siwezi kufanya kitu kama hichi.
Ndio, kuna ile mtu unaweza ukawa na talent lakini ukapendelea kitu fulani. Kama nilivyosema, kipindi cha zamani nilikuwa ni mwanasanaa wa igizo. Yes, nilikuwa nafanya maigizo. Lakini kwa sasa nipo kimziki zaidi.
Kwa sababu kimziki.
Yes. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa sehemu ukahisi ndo talenti yako, lakini talenti yako ni kingine kitu tofauti.
Kitu kingine.
Yes.
Kwa direct ni kwamba wewe kabla ya kuwa mwanamuziki ulikuwa mwanasanaa.
Ndio mwanasanaa wa igizo.
Ulikuwa mwanasanaa wa igizo. Ulikuwa kwenye kundi gani?
Kundi yangu kabisa ambayo nilifanya kazi inaitwa Youth Empowerment.
UC?
Empowerment.
Vipi kazi ya mwisho kuifanya pale Youth Empowerment unaikumbuka?
Ndio naikumbuka.
Ilikuwa ni kazi ipi?
Ilikuwa ni movie fulani ya kichawi.
Jina, title ya hiyo movie.
Title inaitwa da nimesahau kwa sababu ni kitambo sana. Yes, kitambo sana.
Tusiguse sana huko. Vipi kwenye hiyo movie ulicheza kama nani?
Kwenye hiyo movie nimecheza kama mchawi.
Kama mchawi.
Yes.
Na kwa nini ukacheza kama mchawi?
Kwa sababu msanii hutakiwi kuchagua casting.
Yaani hutakiwi kuchagua kazi.
Yes, msanii unatakiwa kujua au kucheza cast zote zile.
Na ni changamoto gani ulizozipitia baada ya kucheza sehemu kama vile mchawi? Kwa maana lazima kuwe changamoto.
Au changamoto niliyoipitia ni kuna watu wengine walikuwa wananiogopa.
Wanakuogopa.
Yes, wengine walikuwa wananiogopa kabisa. Kwanza kusema ndio yule mdada, sijui na nini. Lakini ni ile hali tu ya mtu ushafanya kazi na ni kazi yako pia. Ni kuelewesha tu watu, hapana ni 1 2 3.
Kwa unahisi watu kukuogopa walikuogopa kutokana na ulicheza sekta ya mchawi?
Yes. Ndio.
Ila ungecheza sekta ya pasta?
Wangechukulia kawaida na wangependa, lakini kwa wale waelewa wangeelewa hii ni movie. Yes, na kuna wengine wanaelewa kabisa hii ni movie na msanii hatakiwi kucheza casting yoyote ile.
Unawaambia nini wasanii ambao wanakataa kucheza sekta kama hizo?
Kwa msanii kama msanii, naweza nikasema kama hajakubaliana kucheza sekta yoyote ile, ina maana yeye hajakuwa ni msanii ambaye anakamilika. Kwa sababu msanii huwezi ukasema eti labda mimi nachezaga tu hii nani moja, sekta moja. Mfano mimi nawezaga yangu ya kichawi, lakini mapenzi mimi siwezi. Poa, kuna watu wanafuatilia movie zako. Kuna watu wanafika mazoezini kwenu, wanaona kazi zako. Wanapenda ulivyocheza. Wanakuhitaji sasa wewe kama ni wa kiume au wa kike. Uwachezee movie ya nani ambayo ina historia nani ya love ndani yake. Na unatakiwa kucheza kama star. Kwa wewe utakuwa unacheza na nafasi ya nani ya kimapenzi zaidi ya love. Sasa wewe love wewe huijui, unacheza nini? Si tenda inakupita hivyo. Ndio maana msanii unatakiwa uwe tayari na uweze sekta yoyote ile. Kwa sababu unatangaza kazi yako.
Ndio hivyo.
Yes.
Ndio ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, endelea kuwekeza muda wako kuwatch hapa kwenye screen zetu za One Day Yes TV Online. Bado tunaendelea kupiga mastori na Bimdada Reggie ambaye ni msanii wa BG Music, ila kabla ya kuwa msanii wa BG Music alikuwa ni mwigizaji mkubwa na alifanya maigizo mengi sana, na ikiwemo igizo alilofanya, igizo mwisho kuifanya alicheza kama witch, kama mchawi fulani hivi, ya mchawi fulani wa kishua. Ya JKG Professional kwenye mic August Kusei, nyuma ya kamera ni kwa Director Saka anazidi kuwakilisha. Ya tunatambua kwamba wewe ni msanii ambaye ushawahi kufanya kazi kwenye makundi mbalimbali, ushawahi kuwa mwigizaji, ushawahi kufanya kazi kwenye kundi ambayo inaitwa kama ulivyodai, ulisema inaitwa kundi gani tena?
Chat Music.
Chachatu Music, sawa. Imetokea fursa kwa mfano. Ya, imetokea fursa hapa kwetu Kempu.
Ndio.
Ya, ni kundi gani ambayo unaweza kwenda kufanya nayo kazi au kuwa mwanamemba kabisa?
Kwa mimi kama mimi naweza nikachagua BG Music.
Kwa nini BG Music?
Ndo grupu ambalo linanikosha sana.
Ya, tunatambua BG Music ni kundi ambao ushafanya mambo mengi makubwa na waendelea kufanya mambo mengi makubwa. Ni kazi gani kubwa ambayo ilikuvutia? Tunajua ni kazi nyingi washaziachia ziko on trend ambazo ziko online na zingine bado hazijaachiwa. Ya, tungependa kujua ni kazi gani waliofanya BG ambayo ilikuvutia, you know? Kuna kazi nyingi sister. Yaani tuweke wazi tu ni kazi ya kazi iliyokuvutia direct.
Yes, kama ulivyosema ni kazi nyingi. Lakini kwa mimi, kwa upande wangu, ilo nivutiaga zaidi.
Yeah.
As kuna Festifire.
Festifire.
Yes, kuna Festifire ni nyimbo ambayo ilinikosha sana kwa upande wangu mie.
Hivyo kwenye hiyo Festifire kuna verse ambayo unaikariri?
Unajua ni nyimbo ya watu ambao waliimba. Yes, sikuisikia kwa muda mrefu sana.
Basi tuachane na hayo.
Yes. Ndio siwezi nikakumbuka.
Tuachane na vipi uko kwenye mahusiano? Vipi uko kwenye mahusiano?
Kwa sasa hapana.
Kwa sasa hapana. Ila ulikuwaga.
Nilikuwa ndio kitambo.
Basi tuzungumzie mahusiano yaliyopita basi.
Hapana.
Hapana, kwa nini?
Sijataka tu tuzungumzie yaliyopita.
Na basi tuzungumzie sasa hivi, kwa nini haupo kwenye mahusiano na hutaki kuwa kwenye mahusiano? Ni kitu gani ambacho kilikukuta kwenye mahusiano mpaka sasa hivi hutaki kuwa kwenye mahusiano?
Sijataka kuingia kwenye mahusiano kwa sasa hivi kwa sababu nipo busy na kazi yangu.
Kwa nini? Uko busy na kazi.
Yes.
Kwa unahisi labda ukiwa kwenye mahusiano na huku unafanya kazi kuna jambo moja linaweza likakwama au?
Yes, wamesema mpenda viwili kimoja kimemponyoka, yani kimoja huwa kina.
Wanani wamesema, you know?
Wahenga wamesema hivyo.
Wahenga.
Yes.
Hivi unajua wahenga?
Nawasikiaga.
Unawasikiaga? Achana maneno ya wahenga. Wahenga waongo.
Yes, mimi naweza nikasema hivyo, mapenzi ni kati ya moja ya kitu ambacho kinaweza kikanivurugia mimi kazi yangu. So sitaki kujitupa sana huko.
Tuje kujua kwenye mapenzi.
Yes.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba ulimkataa mchumba wako ambaye mlikuwa naye kwenye mahusiano kisa kazi au?
No, sijamkataa. Ila tusizungumzie hilo swala.
Tusizungumzie hilo swala.
Yes.
Basi sio mbaya.
Kwa muda huu halijawa na nafasi ya kuzungumzika.
Halina nafasi. Yaani kwenye moyo wako hamna nafasi kabisa ya mapenzi.
Naweza nikasema hivyo.
Unaweza ukasema hivyo. Vipi labda una mtoto?
Hapana, sijawahi kuzaa.
Hujawahi kuzaa. Na hujawahi kufikiria kuhusiana na swala la kuzaa?
No, hapana.
Basi ngoja tusijikite sana kwa kwenye mahusiano kwa maana tunakuona kidogo wewe kwenye mahusiano kidogo wewe ni mgeni au?
Sio kwamba ni mgeni, lakini kwa sasa sihitaji nijibezi huko sana.
Hutaki ubezi. Basi bimdada, tumekusikia mambo mengi uliyosema na tumeelewa mambo mengi kutoka kwako. La tungependa tupe kionjo kidogo cha kazi ambayo umeiandaa, yani kionjo chochote kile cha muziki, nini melody fulani, melody safi, melody low tulia. Mic ya kwako. Kwa mic ya kwako.
Nikimwona moyo unafurahi, nisipomwona njaa tumbo kuzirai. Handsome boy wangu akipita watu wote macho kwake yeye. Sio kwamba ni mzungu, bila filter kwangu yeye ni mtamu yeye. Si umeniona nimenawili, karama zote zipo kwake yeye. Ni mtu mwema si mbahili, sina mwingine ila ni yeye. Namficha, namficha baby, namficha, aloteka hisia zangu, yupo ndani ya moyo wangu, huyo ndo mboni yangu. Yani. Nimeishia hapo.
Ah, umetisha bimdada.
Nimeishia hapo jamani.
Umetisha ile kichizi yani, umetisha kweli, umetisha.
Sauti kinakera kera hivi.
Ah, you know what, sauti yako haijakera. Huenda unasikia vibaya.
Wewe.
Hivi hapa kwetu Kempu ni msanii gani wa kike ambao waga unampendelea zaidi?
Msanii wa kike.
Ya, ambao waga anakukosha.
Brother, mbona mtihani huo?
You know, basi tuseme hakuna.
Huo unanipa mtihani. Yes.
Yaani swali dogo tu, msanii gani ambao waga unampendelea wa kike ambao waga anakukosha? Ni swali dogo tu.
Kabla sijakujibu, lakini naweza nikasema kwa wasanii wa kike kambini ni wachache sana. Yes, ni wachache. Na wamebaki wachache. Na pia kitu kingine ukielewe, msanii ni mtu ambaye anapambana na ambaye yupo kwenye vita fulani. Sasa ukiniuliza swala kama na hilo, mimi nitashindwa kukuelewa, nitashindwa nijibu lipi nitakupa.
So,
Yes. Kwa sababu haya ni mapambano.
kwa kifupi huwezi ukamtaja hapa.
Siwezi nikamtaja. Japo ninamjua lakini siwezi nikamtaja.
Neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online pamoja na mafans kibao ambao wanakufuatilia.
Wow, neno moja ambalo naweza nikasema kwa fans, yes, na watu wote wanaonitazama kwa siku ya leo au kwa muda huu, mimi niseme nashukuru, yes, kwa kusikiliza kipindi changu cha leo na kusikiliza pia interview yangu hii ya leo. Naweza nikasema tweni tu tayari mafansi, tweni tayari tariki 31 ya mwezi huu hapa wa 5. Padi 1 Youth Center. Kutakuwa surprise show moja kabambi sana. Ko Siku hiyo itakuwa ni special sana ndugu mtazamaji, so tukutane siku hiyo. Kuna mambo mazuri juu yenu. Asante.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ulikuwa nami mwanzo mwisho GK Professional kwenye mic wa Gasko Senyu, nyuma ya kamera ni kwa director Sake, bila kumsahau One Way from America. Na sina mengi ya ziada, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.